Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimepewa taarifa kuwa naibu katibu mkuu Chadema Bara Amani Golugwa amekamatwa na jeshi la polisi usiku wa kuamkia leo Mei 13, 2025 akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Chadema imesema Amani alikuwa anasafiri leo Mei 13, 2025 kuelekea nchini Ubelgiji kukiwakilisha chama hicho katika mkutano wa International Democracy Union yani IDU unaoanza kesho nchini humo. Na nukuu, tumezungumza na shirika la ndege ambalo alikuwa anasafiri nalo, tumejuzwa hajafanikiwa kusafiri. Aliyetutaarifu ameeleza kuwa Mheshimiwa Amani amepigwa sana na jeshi la polisi, hilo pia hapatikani hata kwenye simu zake zote. Tumetaarifiwa kuwa Mheshimiwa Amani Golugwa yupo kituo cha polisi kati Dar es Salaam. Mawakili wa chama wanaelekea kituoni hapo, tunaendelea kufuatilia, tutawajuza. Hayo ni maneno ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeweza kujibu kilivyoulizwa na vyombo vya habari. Jina langu ni Diwa KOA TV, tukutane katika masuala ya habari za kisiasa. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Bye bye, ciao.